Maafisa wa polisi mjini Kakamega wanamzuilia mwanamke wa umri wa miaka 47 kwa tuhuma za kuhusika na mauaji ya mumewe. Rose Mwanji Adewa alipanga njama ya mauaji na genge la majambazi lilivamia makazi ya marehemu usiku.
Akaniambia ndio unajua kuongea, akakuja akanislap. Akaniambia ebu lala hapo kwa kiti chini usiniangalie. Akavurutana na babake akimpeleka huko kwa dining room akimnyonga.
OCPD wa Kakamega Valerian Obore amesema mshukiwa ataendelea kuzuiliwa na polisi ili asaidie katika uchunguzi.
Tunalaani hicho kitendo kwa sababu ni kitendo cha unyama. Kuua mtu in cold blood kwa Kenya hii haihitajiki.
Kwengineko ni kuwa watu wanne wamekwama baada ya vyoo katika jengo moja kuporomoka eneo la Kapsoit, kaunti ya Kericho. Kulingana na walioshuhudia kisa hicho, wanne hao walitumbukia katika vyoo hivyo vya kina cha futi 30 baada ya kuta za jengo kuporomoka.
Tulipofika hapa tukajionea kwamba tukafika hapa tukapata kwamba wananchi walikuwa wamesaidiana pamoja, pia tukaweza kuokoa watu watatu ambao saa hizi tukiongea wako County Referral Hospital.
Inadaiwa wawili kati yao walikuwa wakijisaidia wakati wa tukio. Wakazi wa Chibilat eneo bunge la Aldai kaunti ya Nandi wamefanya maandamano kulalamikia kufungwa kwa afisa naibu chifu wa kata ndogo ya Chibilat Joseph Lelei.
Tukaambiwa ni SEC wa huku. Sasa tunajiuliza na leo mbona huyu SEC akafungia assistant chief wetu ofisi?
Tunataka tujue serikali yetu atuambie nini shida amepea sisi, alipii sisi ofisi yetu ili ofisi yetu atusaidie sisi.
Wakazi wamedai kuwa Lelei amekuwa na utendakazi mzuri na wanataka asitatizwe kutekeleza majukumu yake. Majibu Kitsao, Runinga ya K24.